Naam, tukirejelea taarifa ya awali ni kwamba jamii ya Wamasai inaendelea kutema mila na tamaduni potovu na badala yake kukumbatia elimu na usasa leo. Kwenye hafla ya kuondoka jandoni iliyofanyika eneo la Lolongoshwa Bisil, Kajiado ya Kati, katika kanisa moja, wito umetolewa kwa Wamasai kukumbatia usasa na kuacha mila za ukeketaji pamoja na ndoa za mapema.
Kulingana na sasa vile tumefanya tukiwa wa professionals wa Masai, tumehakikisha kwamba hizi utamaduni unafanywa wakati shule ikiwa imefungwa, na ndio ukiona saa hii kila boma kuanzia siku ile shule imefungwa mpaka sasa utamaduni inaisha, na hata hii ni utaratibu ya boma zote ile ya kijiji hii na hii area ndio imefanya hii sherehe kuwekwa leo hapa.
Ni utamaduni tu tunafuata ambayo ndio inafanya hii mila ya Kimasai inasemekana ndio imebaki ikidumu, na hii ni sababu moja ambao ni njia moja huwa tunafanya ndio tujue kabisa kuelewa ile laini ya kufuata kama hiyo ya rika, ndio unaona hiyo heshima iko Masaini.
Siku hizi wakati kama hii sasa watoto wanasomeshwa, si wakati ule walikuwa wangekuwa morani, lakini saa hii watoto wanasoma. Sasa huyo kijana amemaliza sasa class 8 anaenda form 1.
Leo ninajivunia kukuja kusherehekea sherehe hii ya mtoto mwenye amepashwa tohara wa kijana, sababu ni wakati umefika. Na hao ni watu wanamjua Mungu. Wamasai wamemjua Mungu. Wamasai wako na nafasi kubwa hata katika serikali.